Kwa hii maisha, ogopa kukua desperate ama kukua njaa. Siku zote kwa maisha, ukichunguza ile time ulifanyanga mistakes ama ile siku ulifanyanga kitu hukuwa una expect ama ungependa kuirudia, ni saa zile zote ushaikuwa njaa ama saa zile ushaikuwa desperate. Sijui mtazamaji ushaifanya kitu ama ukafanya ukakuwa rafiki ama ukadate mtu ukarudi ukanotice huyu mtu sikuwa nampenda, si huyu mtu ni njaa ilikuwa inanisukuma ama ni desperation ilikuwa inanisukuma. Sababu sana sana njaa. Sasa sisi wanaume kwanza, bro to bro, acha nikwambie, ogopa sana njaa. Njaa hii kitu bana inaweza tuma ukule kitu ingine. Hey, hapana. Mimi nimekaa hivyo nikakumbuka kuna time fulani nililetaka ka kienyeji fulani kwa keja. Hey, nakwambia my friend, ushaidishi msee, lakini the following day hutaki kuonekana naye, unamtoa ngware saa 10 ya usiku, unarudi una mjinga naye unamwambia atoke aende. Sasa hiyo ndio anaanza kutoka, anaanza kusimama hapo kwa mlango, mkuu umesimama na yeye ukifunga mlango. Unasikia mpaka kama unaweza evaporate. Unapata watu na wa ploti wametoka, wanachukua story one on one. Ushaisikia ile story ya unaamka unaingiza mrembo kwa ploti, lakini lazima kwanza ukague rada ndio uingize nini. Njaa ni mbaya sana. Nakwambia unaenda alafu mrembo tena upuzi na sijuangi kwa nini hao nini wanakuanga hivyo, wanakuanga funny hivyo. Unaenda unapeleka mrembo kejani, mnafanya ile kitu, alafu the following day, sasa hiyo time kuna mahali kwa sasa kwa hiyo stage nilikuwa nabebea, kalikuwa kameandikwa mbochi na hapo juu kidogo. Hey my friend, alafu mrembo kushinda akipita pita penye unafanyia kazi, unajua ilikuwa inabidi nipotee. Unakaa mahali kwa stage hivi umetulia kidogo hivi, unaona ndiko haka kanakuja, inabidi umeingia ingia ujifiche. Kamshenzi kakipita hapo lazima kakague kila mtu, kaona hapa katachagua sura yako, alafu tena kakikuona design kana kusmailia. Alafu zile fala tulikuwa unabeba nazo unasikia zimeniambia, "Eh, yako umekula, ako bro umekula." Unasikia guilty yenye sasa mimi ama naweza lipa huyu mrembo na siwezi sema nishaifanya kitu kama hiyo na yeye. Sijui ama yeye mtazamaji ushaipata ujipata kwa hiyo kisa. Maybe unakula na msee huko unatarajia ama unakula mdem huko unatarajia ama kufanya mahesabu unaweza fanya kitu kama hiyo ama unanunua kitu sababu out of desperation, alafu tena hiyo kitu inakuja kukua nightmare yako. Sijui, hebu niambie hapo kwa comment, wewe ushaifanya kitu kama hiyo? Unaenda unadatiwa, unakulana na boy ama mnakulana na dem ama unanunua kitu out of desperation, alafu tena baadaye ndio unaanza kuja kufanya mahesabu, unaona ai, hapana bana, hiyo hapo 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 nimejifunika. Hebu niambie kwa comment kama ushajipata kwa hiyo kisa.